Hii ni Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Sasa kupitia mitandao ya kijamii hivi sasa story ni moja tu ambayo inayomhusu Diva the Boss pamoja na aliyekuwa mume wake Sheikh Abdurazak Salum. Sasa inasemekana wawili hao sasa hivi hawapo pamoja kutokana na kile kitu ambacho Diva amekiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameeleza maneno mengi kweli. Saa 13 zikiwa zimepita, amesema malipo ni hapa hapa duniani. Akammention Sheikh Abdurazak Salum, Mungu atakunyoshea kwa kila jambo, kwa kila jambo ulilonitendea Mungu atakulipa. Kila chozi nililolidondosha kwa ajili yako Mungu atalipa. Kila baya lako Mungu atalipa. Maana anaweza andika paragrafu hapa, ulivyo na matendo yako tofauti jamani. I tired, I did, God knows. I have been through a lot with you. Naondoka nyumbani kwako usiku wa leo. I need you to finish with me for good. Sitalia ila as a woman I will stand and open up. Kama ni utu na moyo, nimekufanyia wema uliopitiliza, nimekujali sana, nimekuuguza kila ulipoumwa, nilihangaika na tafuta pesa upone, tena peke yangu bila msaada wa mtu yoyote. Nimekuuguza kwa kila ugonjwa. I was there all alone, nahangaika na wewe usiku kucha, silali na deal na wewe, yani sijui niandike nini hapa, maana nina mengi. Naamka saa 11:30 asubuhi daily taking care of you jamani, not only you, na zaidi zaidi, yani I have a lot to share. Akasema hivyo. Hii ni post yake ambayo alikuwa ameposti saa 13 zilizopita. Akaposti tena picha ikimwonyesha Abdul akiwa amevalia kanzu, ameweka mikono kama amefunga hivi, picha ikiwa ina utulivu ndani yake. Akaandika tena, wanaofanyiwa dua na wewe na waonea huruma sana, huruma. I feel very sorry for them. Kanzu unazovaa, maneno ya Mungu unayoposti, hizo so called dua. Akammention Sheikh Abdurazaki Salum, huna Mungu kabisa, humwogopi Mungu kabisa. Nimejitahidi uwe mwema, uwe bora, ila you do anything for money, not only that. Una roho ya ajabu sijawahi kuona. Yani I have a lot to share. I will share everything. I know everything and I will share one by one. Hata Diamond Platnumz hajawahi hisi nilikuwa nakuja kwenye kipindi moyo ukiwa una maumivu mengi, very personal. Nilifanya show nikiwa napitia mengi sana nyuma ya mgongo. I said I'm gonna do it sababu never wanted my work life to be affected with maisha yangu binafsi. Mungu ananiona, Mungu anajua, Mungu anasikia. Mungu huyu huyu aliniona wakati na kanyaga chupa, tumepata ajali, upone wewe na mimi nitibiwe baadaye. Nilihangaika usiku kucha natafuta hela to pay hospital bills. Kila mtu alikukimbia but I was there for you. Yaani ulivyo na matendo yako Mungu tu ndio anajua. Aliendelea, aliposti tena kiwasi kwamba watu wa washe 88.9 Wasafi kwa exclusive. Akaposti tena akiwa amevalia shera. Na hisi ilikuwa ni siku yake ya harusi. Akasema I wish nirudishe siku nyuma, akili nikae sawa, ni kama akili yangu ilikuwa imefungwa. Siku hii ni siku ambayo nilifanya kosa kubwa sana katika maisha yangu, kuolewa na mwanaume ambaye sikujua ukiishi naye ndani yukoje. Nina maumivu ya kupoteza mtoto kwa kipigo na kulala hospitali mwenyewe baada ya kipigo. Masimango, mateso, najiandaa kuhamisha vitu vyangu usiku huu baada ya show, kutafuta sehemu ya kuishi mwenyewe. I will share the other side of me nje ya show. Kati ya vitu nimejaliwa ni upendo na utu. Kati ya vitu nilimpa Abdul ni upendo usio kifani, kumjali kwa hali na mali. Hii aliposti clip ikimwonyesha akiwa amevalia shela, ameshikilia na ua hivi. Akaja akasema kuna video na posti, msilale. Akahamasisha hapa kwamba watu wasilale, kuna video na posti. Mtaamini ninachokisema baada ya video. Epuka sana kwa wanaojiweka katika misingi ya dini mtandaoni. Epuka sana watu waongo katika dunia. Hakuna dua kubwa kama ya Mungu. Baada ya hapo akihamasisha kwamba atakuja kuposti video akielezea kila kitu, akaposti Weusi fulani hivi na I'm single. Hii post inanikumbusha wimbo wa Harmonize unaitwa I'm Single. Akaposti hii ya I'm Single akasema, na posti video as a promised, nahamisha vitu vyangu vyote sahihi, nina evidence za vitu vingi kuhusu Abdul kuanzia kazi yake na vingine, ni aibu sana. Akambatanisha na ujumbe mrefu zaidi. Akaja akaposti hii ikimuonesha yeye mwenyewe, akasema hivi: Hi guys, nashukuru kwa simu zote za pole na kunijali, hasa kunionyesha upendo. Niko sehemu tayari mpya ya kuishi na nimewasiliana na Diamond Platnumz kama bosi wangu katika kipindi hiki ambacho ninapitia. Sijalala toka jana, sijala pia. Kaka zangu wa bunge na mawaziri, I appreciate. Vyombo vyote vya haki za wanawake na tiba dawa asili, nitaongea suni, nipeni muda ni settle in kidogo while starting a fresh has kipindi hiki ambacho tayari my lawyers wanafuatilia my divorce, taratibu zinajulikana. Hazi kwa muhusika ni hata niona tena katika maisha yake. This chapter is closed. Kwa mateso na manyanyaso na masimango niliyopitia kwake, and the other side of him is real dark. Abdul ni shetani kanitesa sana. Nimevumilia jamani, kuna video na posti. Good night. Akamaliza hivyo. Akaja akaposti tena nyingine, ameoa mama ana umri kama wa mama yake, amemtoga. Hapa nahisi alikuwa anamaanisha amemroga ili amuhonge mama mmoja bonge mweupe. Hapa pia alikuwa ameandika ujumbe tena mrefu zaidi, ukimuelezea yeye Abdul pamoja na mambo yake ambayo yamemkuta Diva. Lakini posti yake ya mwisho dakika 39 zilizopita ameposti picha fulani ikimuonesha Mwijaku akiwa na tabasamu naye akionekana kwa mbali. Akasema asante sana Mwijaku wangu, akammention pale Mwijaku, nashukuru sana, yani I have a lot to share, mostly the pain, suffering, tears and tribulations. Hii ni posti yake ya mwisho ya Diva the Boss. Naendelea kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata hili la wapenzi hawa wawili. Hii ni Uhondo TV, endelea kufuatilia Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare.